Mwenyewe. Lakini Kristo hagawanyiki katika imani tofauti tofauti. Kristo ni mmoja aliyeufia ulimwengu mmoja, ili watu wote wanaomwamini wasifanye nini? Wasipotee. Ni mmoja. Amen. Amen Jose. Ni mmoja, hakuna mitume wengine hapa. Hao wote hawa ni wafanyakazi pamoja na Kristo, wanamsaidia kazi Kristo. Mimi niko hapa ninamsaidia kazi nani? Kristo. Ndio maana anasema mkawe mashahidi wangu. Kwa hiyo hakuna mtume yoyote mwenye kulinganishwa na Yesu. Hakuna. Hakuna. Na Paulo anaendelea kusema kwamba mnaposema mimi ni wa fulani, maana yake kusema mimi ni wa fulani, sifa hiyo ni Yesu peke yake aliyekufa na kusulubiwa kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya dhambi yako, kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu. Paulo hakusulubiwa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya ulimwengu. Hakuna mahali popote ambapo inaeleza Muhammad alisulubiwa kwa ajili ya watu wanaoitwa Waislamu. Hakuna. Hakuna. Hakuna mahali popote ambapo wanasema si kiongozi wa Buddha alisulubiwa kwa ajili ya wanaosema sisi ni Wabudha. Hakuna. Hiyo ni imani mmejitakia nyinyi. Hakuna cha Buddha. Hakuna. Amen. Hakuna cha Uislamu. Hakuna. Hakuna. Hiyo mmejitakia nyinyi kwa tamaa zenu wenyewe. Biblia inasema hao wengine wote mitume wanatafuta njia. Yesu anajitambulisha, anasema yeye ni njia na kweli na nini? Na uzima. Ndio maana mimi wakati mwingine unashangaa mtu anasema Mkristo anaanza kuhangaika na kubabaika na Ukristo wake. Wewe ukimfunuliwa imani ya Kikristo, kumfuata Yesu ni umefunuliwa. Hayo ni mafunuo ya hali ya juu sana. Amen. Amen Jose. Amen Jose. Ndio maana pia kuna maandiko yanasema huko ni kuchaguliwa, ni neema. Ni neema. Angalia Biblia yako katika Yohana sura 14. Wengine wanatafuta njia. Kwa hiyo mtu yeyote anapomfuata Kristo amefuata njia. Amefuata njia. Amefuata nini? Amefuata nini? Njia ambayo huwezi kupotea. Tusome hapo katika mstari wa kwanza.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndiyo.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Niwakaribishe? Niwakaribishe? Niwakaribishe kwangu. Niwakaribishe kwangu. Hawa wengine wote hawana kwao. Kwao ilikuwa ndio huko waliko. Wengine wanasema sijui wa Roma, sijui walikuwa wapi, sijui walikuwa wapi. Huko ndio kwao. Yesu anasema nyumbani kwao, kwake ni wapi? Mbinguni. Ndiyo.
Ili nilipo mimi na nyinyi muwepo.
Ndiyo.
Nami niendako mwaijua njia.
Ndiyo. Subiri. Hakuna mtume yeyote anayesema nitakuja niwachukue niwapeleke kwangu. Kuna mtume wa namna hiyo? Kuna nabii wa namna hiyo? Kwa nini ushikilie mabua? Amen. Amen. Kwa nini waanze kula matango pori wakati matango original yapo? Amen. Kwa nini waanze kubabaika na imani feki?
Wakati imani ya kweli iko, kwamba huyu nikimshika ana uhakika wa kunipeleka na kukwenda. Kwa nini uanze kuhangaika na kubashiri bashiri na kumshikilia mtu ambaye alikufa akashikiliwa na akashikiliwa na funza huko, akashikiliwa na wadudu, akashikiliwa na udongo, akashikiliwa na kila namna yote walivyomfunika na jiwe, hakutoka tena, ameozeana huko. Ya nini umshikilie huyo? Hana faida, hawezi kukusaidia, kwa sababu na yeye anasubiri ufufuo. Amen. Daudi anasubiri ufufuo wa mara ya pili, pamoja na unabii wake, pamoja na kuwa nabii. Paulo, Petro, Kefa, Mathayo, Filipo na wengine wote akiwemo na Muhammad anasubiria ufufuo wa mara ya pili. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na uzuri ni kwamba hata vitabu vyao vinazungumza waziwazi kwamba atakayekuja kuhukumu ulimwengu ni nani? Ni Yesu. Sasa unahangaika nini? Amen. Amen. Kwa hiyo Yesu amejitofautisha na wengine wote. Kamwe mtu wa Mungu usije ukamfananisha Yesu na mitume hawa wengine ambao mpaka sasa hivi makaburi yao yapo. Usije ukamfananisha naye. Endelea kumalizia kusoma.
Nami niendako mwaijua njia.
Ndiyo.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yeye ndiye njia na kweli na nini? Au wengine wote pamoja na sisi, pamoja na mimi. Amen. Sio njia. Tumeamua kuifuata njia ambayo ni nani? Ni Yesu. Na huyo anayesema yeye ni njia, anasema mwisho wa hiyo njia kuna nini? Kuna nini watu wa Mungu? Kuna uzima. Kuna nini? Kuna uzima. Haleluya. Haleluya. Haleluya choze. Kwa hiyo hatupasi wakati wote kuwa na mashaka na Yesu. Lazima ujue huyo Yesu wako ni wa namna gani.